Mkuti TV, sauti yenye nguvu.
Habari za wakati huu mtazamaji wa Mkuti TV popote pale ulipo Tanzania, mdau wa soka, mwanamichezo, ni wakati wako sasa wa kwenda kufahamu kile ambacho kinaendelea katika upande wa michezo, nikimaanisha kwamba ni ligi kuu ya Tanzania. Kumbuke kwamba huu ni mchezo wa 72, ni mzunguko wa 9 huu ambapo inaenda kuwakutanisha Dodoma Jiji Walimazabibu pamoja na JKT katika uwanja wa Jamhuri Stadium jijini Dodoma. Mchezo utachezwa majira saa 1 kamili usiku. Jina langu ni Azad Seif International Sound, sauti ya kimataifa. Hapa kocha wa kikosi cha Dodoma Jiji anazungumza zaidi.
Kesho tuna mchezo mwingine mgumu ambao tunacheza na JKT Tanzania. Tumetoka kupoteza mchezo uliopita na Coast. Kesho tunakwenda mchezo tofauti kwa sababu JKT ni timu tofauti na iliyokuwa mwaka jana, kwa sababu sasa hivi JKT ni timu nzuri ambayo ina mwalimu mzuri, amekuja amebadilisha timu. Kwa hiyo mchezo wa kesho utakuwa mgumu kutokana na jinsi timu hiyo ilivyobadilika. Lakini yote kwa yote sisi tumeyafanyia kazi mapungufu siku mbili tatu ambazo tumerudi kutoka Arusha. Kwa hiyo naamini kesho mchezo utakuwa mgumu, lakini tumejipanga na tumekaa sawa ili kuweza kupata pointi tatu.
Hata hivyo, kocha Max Maxime akagusia swala la kuwania ubingwa wa ligi kuu kwa upande wa Dodoma Jiji liko pale pale, kwani mzunguko ni wa 9 na hivyo bado kuna mechi nyingi sana, lakini pia maigizo mapya ya wachezaji kwenye kikosi inategemea na mchezo husika.
Malengo yetu sisi yako pale pale, ni mchezo wa 9 tunakwenda. Kwa hiyo bado ligi ni ndefu. Ligi ni ndefu, malengo yako pale pale. Na tukija labda kwa upande wa wachezaji, tuna wachezaji 30, kila mwalimu ana approach tofauti na game. Kule anacheza, lakini kwingine anaweza asifanyaje? Hata wachezaji unaweza kuona huko mbali. Mchezaji mwingine anacheza national team lakini kwenye timu yake afanyaje? Hivyo ni vitu vya kawaida sana kwenye mpira.
Umeweza kumsikiliza na kumtazama kocha wa Dodoma Jiji, na sasa kocha wa JKT anazungumza kuelekea katika mchezo wa kesho.
Kiujumla tuna maandalizi mazuri kwa hizi siku ambazo tumezipata. Lakini tulikuwa tuna preparation karibuni ya mechi ambazo zinafuatana. Kwa hiyo mengi zaidi tushafanya huko nyuma. Even now tuna 2 days kwa maana ya jana na leo kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukaweka au kucheza na timu ya Dodoma. Tunajua tunakwenda kucheza mchezo mzuri na muhimu kwa kila timu kwa sababu tumetoka wote kupoteza naye ametoka kupoteza. Dodoma ni timu nzuri, naamini kabisa ina home advantage, jinsi gani ambavyo inaweza ikatumika ikiwa nyumbani. Kaka yangu Meki ni mwalimu mzuri sana na unaona jinsi ambavyo ana approach ya mechi anaweza kubadilika kulingana na game jinsi ambavyo inakwenda. So tunaamini kabisa utakuwa mchezo bora na mchezo muhimu kwa maana ya uhitaji na jinsi ambavyo ligi inakwenda. So tumejipanga kujua kwamba jinsi gani tunakwenda kukabiliana na timu bora.
Vile vile aliongeza kwa kusema malengo ya timu ni kumaliza nafasi ya juu katika mzunguko wa kwanza, huku akigusia suala la mchezaji kiongozi katika safu ya ushambuliaji John Raphael Bocco.
Even now focus kwa JKT ni kumaliza round. Nini ambacho kita happen kwa maana ya baada ya round, hapo ndo tunaweza tukaongelea nini ambacho kinaweza kufanyika. For now tumefocus na concentration yetu ipo kwenye wachezaji ambao tuko nao. Wachezaji wako vizuri. Kila department ni times inafika. Nafikiri mwanzo tulianza, hata nyie waandishi mlikuwa na maswali mengi labda Bocco kwa nini hachezi mechi hii, kwa nini hajafanya hivi, lakini even now mechi imepita mbili, mechi mbili nyuma alifunga goli mbili kusaidia timu, sio? Kwa hiyo focus ya sasa kwetu kama JKT, mimi kama mwalimu pamoja na staff na management ipo kwa ajili ya kumaliza hii round. Itakapofika hiyo time tutaliongelea hilo swala.
Mtazamaji wa Mkuti TV popote pale ulipo Tanzania, natumai utakuwa umeelewa na umeweza kusikia kile ambacho amekizungumza hapa katika upande wa timu zote mbili, nikimaanisha Walimazabibu Dodoma Jiji pamoja na JKT kuelekea katika mchezo ambao utachezwa siku ya kesho katika uwanja wa Jamhuri Stadium hapa hapa jijini Dodoma. Jina langu ni Azad Seif International Sound, sauti ya kimataifa, nikiwa sehemu hamna kinachokosekana. Jambo la kufanya ni kusubscribe, kushare na kulike ili wa kwanza kupata habari zote katika upande wa kitaifa, lakini pia katika upande wa kimataifa.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.